Karibu katika safu ya Nijuze Nikujuze Tujuzane, na leo tunaenda kuangazia hasa lugha 10 zinazozungumzwa zaidi barani Afrika. Afrika ni bara la pili kwa ukubwa na lenye idadi ya watu zaidi ya bilioni 1,011. Kuna zaidi ya lugha 2000 zinazotumika barani Afrika, lakini leo tunazifahamu lugha zinazotumiwa zaidi kwa mawasiliano barani Afrika. 1. Kiingereza.
In business, normally we should use the language which actually is easier for business people to understand each other. That's why I've decided to use English instead of Swahili.
Kiingereza ni lugha ambayo inatumika zaidi na watu milioni 700 na hutumika na nchi kama vile Botswana, Sierra Leone, Cameroon, Rwanda, Niger, Sudan, Liberia, Tanzania, Uganda pamoja na Ghana. Namba 2, Arabic. Lugha ya Kiarabu ni lugha inayosambaa na kuwa lugha rasmi kwa baadhi ya nchi za barani Afrika.
لا للتفرد، فهذا نوع من أنواع التمرد، ألا نشبه بعضنا.
Nambari 3, Kiswahili.
Niaje wasi.
Waliuawa na majangili.
Huko kwetu Rwanda tunafaidika.
Twataka turudi tuwe kitu kimoja.
Na lugha hii ni lugha ya Kibantu na lugha mama kwa Waswahili na jamii inayofanana na Tanzania ikiwemo Kenya, Rwanda, Uganda, Mozambique, Burundi pamoja na demokrasia ya Kongo. Nambari 4, Kifaransa.
Déjà sorti déjà d'Abidjan, surtout de l'académie.
On joue un match de Ligue des Champions contre Porto.
Kifaransa ni lugha inayotumiwa na watu zaidi ya milioni 90 na hivyo mataifa haya ni kama vile Morocco, Algeria, Senegal pamoja na Rwanda. Nchi hizo hutumia zaidi lugha ya Kifaransa katika mazungumzo yao. Nambari 5, Hausa.
Daban ce saboda lokacin nan mulkin soja ne.
Bani thumbs up in kuna da wani tambaya duk ku ban min shi a comment section.
Waafrika zaidi ya milioni 50 wanaotokea Afrika ya Kusini, Afrika ya Kati na Afrika Magharibi hutumia zaidi lugha hii ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa asili ya bara la Afrika pamoja na Asia. Nambari 6, Oromo.
አንዱ ይበድል አንደኛው ካሳ የሚከፍልበት ስርዓት አለ።
Godhee warra bobba'uufis midhaan isaanii kenna.
Saniin booda mooyyuu bishaan guyyaa mooyyuu.
Lugha hii siyo lugha rasmi katika taifa, lakini lugha hii hutumika zaidi kwenye nchi kama vile Kenya, Ethiopia, Somalia na Egypt, na pia hutumiwa zaidi na watu milioni 30. Nambari 7, Yoruba.
Morning, àárọ̀. Afternoon, ọ̀sán. Evening, alẹ́. Àárọ̀.
Ah, no, Yoruba guys are romantic.
Watu wengi nchini Nigeria huzungumza lugha ya Yoruba na ni maarufu kwenye nchi kama vile Togo, Benin hutumia lugha hii. Nambari 8, Igbo.
Ndị be anyị mụso ga-amụ amụ ha amụ ha na-eru n'obi.
Hii ni lugha ya asili inayotumika zaidi na watu milioni 24 Latin, lakini barani Afrika ni lugha yenye lahaja 20 na huandikwa Kilatini. Nambari 9, Amharic.
ሆቴን ተናገርኩኝ። ልጅሽን በጣም ነው የማደንቀው። እኔ ራሱ ወደፊት ዘፋኝ።
Lugha hii ni rasmi na hutumika katika nchi za Ethiopia. Nambari 10, Zulu.
Iy'limi ey'ngaphezulu kesibili noma mhlawumbi ezi.
Na ni lugha inayoandikwa kwa Kilatini, lakini pia hutumika sana katika vyombo vya habari nchini humo, na ni lugha ya pili ya Kibantu inayozungumzwa sana baada ya lugha ya Shona. Na huo ndio mwisho wa Nijuze Nikujuze Tujuzane. Langu jina naitwa Ahmed Mnette na hii ni Poa TV. Asante.